Kilimo mnajua wote ndio uti wa mgongo wa taifa letu. Zaidi ya 80% za kaya zetu zinashiriki kwenye kilimo. Tunatumia kilimo kwa ajili ya chakula, tunatumia kilimo kwa ajili ya kuuza nje na kuongeza mapato ya serikali. Kwa hiyo hili ni jambo kubwa na ni jambo mama kwa taifa letu. Na ndio maana kwamba unaweza ukaona kwamba serikali yote inashiriki moja kwa moja katika kuhakikisha inaweka nguvu zote katika kilimo, mifugo na uvuvi. Vijana wameshirikishwa vizuri kwa kutambua kwamba vijana ndio nguvu kazi ambayo tunataka tuirudishe shambani vijana ili wakazalishe zaidi, lakini pia hatukuacha kina mama mbali ambao na wenyewe wanashiriki moja kwa moja kwenye kilimo. Sisi Singida ni wakulima na watu wengi wanafahamu, wanajua tu kwamba Singida na Dodoma ni sehemu kame, lakini kumbe Singida na Dodoma ni maeneo ambayo mazao yote yanaweza yakastawi na yakakua, kwa maana kwamba sisi tuna maji mengi sana ardhini. Kwa hiyo kwa kutumia maji ya ardhini, serikali imewekeza katika swala zima la umwagiliaji. Kwa hiyo Singida sasa tuna bidhaa yetu inayotupeleka sokoni, alizeti. Sisi ni wazalishaji wakubwa sana wa alizeti, lakini tunazalisha vitunguu vya kutosha. Ni mazao makubwa mawili haya ambayo yanautambulisha haraka sana Singida. Ukisema tu Singida, vitunguu na alizeti. Lakini product zote za mifugo, tuna ng'ombe wazuri, lakini wale kuku wa Singida ambao hawapatikani Afrika nzima. Lakini sisi tunalima tumbaku, tunalima pamba kama maeneo mengine yalivyo, lakini kulingana na kanda za mazao na hali ya hewa ya maeneo husika. Na tuna kijiji chetu cha Nuki kama icon ya Singida, lakini tuna wadau mbalimbali wanaozalisha na asali mtaiona kutoka Singida. Katika halmashauri yetu ya Manyoni ndio tumewekeza sana kwenye swala zima la uzalishaji wa korosho, lakini Singida vijijini na Ikungi pia kuna maeneo ambayo korosho inastawi vizuri. Na sisi ndio tumeanza kuanza kuvuna, kwa maana ndio katika hatua ya mwanzo kabisa ya mavuno, lakini kubwa tunataka tukimbize wenzetu kusini wanayo mikorosho ndio, lakini mikorosho mingi ya kule ni ile ya muda mrefu. Kwa hiyo hata ile tija inaweza ikashuka. Najua wanakimbizana kupanda mipya, lakini na sisi tunaoanza tunataka tukimbizane nao ili wote tuwe ngoma draw katika kuzalisha korosho katika nchi yetu, lakini kubwa ni kuongeza tija na kupata fedha nyingi za kigeni.